E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa video. Alikuwa akifanya tangazo la maji, tunafahamu yeye ni balozi wa maji ya Yaketi. Kwa hivyo hapa bwana alikuwa pia mtaani akiendesha lile gari la maji na nini, unajua zile, akakutana hapa na wateja akawapatia maji mashabiki wa maji haya, wapendwa wa maji haya, basi ikawa ni kugombania pale na nini. Sawa. Sasa kwenye comment section bwana, watu hawajazungumza kuhusu hiyo, ila watu wanazungumza jinsi ambavyo Hamisa alivyo mzuri, mrembo na vitu kama hivyo. Spice Diana akaja akasema kwamba yes, Yaketi baby, anasema welcome to the family, na Hamisa akamwambia kwamba thank you baby, team Yaketi. So Spice Diana naye inavyoonekana ni kwamba pia sijui na yeye ni timu Yaketi, maanake anapenda haya maji ya Yaketi. Haya. Nifa akaja akasema timu Yaketi si beauty, yakasema kwamba wewe mwanamke wa shoka, Mungu azidi kukubariki hatua zako. Hamisa akamjibu kwa kumwambia kwamba nakupenda sana darling, ubarikiwe, tubarikiwe sote. By the way, pia Hamisa alimjibu Nifa baada ya Nifa kusema timu yake si beauty, na Hamisa akamwambia kwamba nikuletee katoni ngapi mai wangu? Huyu akaja akasema Hamisa Mobetto, unajua kupiga kazi sana, Mungu azidi kukufanyia wepesi inshallah. Kwa sababu kwamba huyo mai wako hakawii na yeye kuanza kuuza maji yake. Oho, Hamisa kuwa makini na Nifa. Mashalavu akaja akasema mwanamke mpambanaji sana wewe. Hamisa akamwambia kwamba masha wake. Huyu akaja akasema nawahurumia sana wanaokuchukia. Hamisa akasema kwamba waje niwape maji ya Yaketi wasuuze ko, maana safari ni ndefu sana. Huyu akaja akasema kwamba nawasikitikia sana watakufa vibaya. Huyu akaja akasema Tanzania hawabadiliki jamani, hebu angalia maji pia eti wanapigania da. Hamisa akamwambia kwamba ukiwa wewe umepata bahati ya kupata nafuu, unafuu wa maisha katika hii dunia, basi shukuru sana Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanazungusha bidhaa siku nzima, wanapigwa na jua na mia hawajaingiza au na mia hawaingizi. So ndio hivyo. Huyu akaja akasema msichana na uskani. Hamisa akamwambia kwamba odo, maisha ni kupambana. Yakaja akasema kwamba anasemaje, hutu tumaji bwana ni tutamu kweli kweli, sijui ni kwa sababu Hamisa ndo balozi wao, na asema kwamba ila yana testi nzuri, hakuna ukakasi. Hamisa akamwambia kwamba mazuri kwa kweli. Kwa sababu kwamba Miss Ezekiel, barikiwa sana wewe na matangazo yako, barikiwa wewe na biashara zako. Anasema ubarikiwe wewe na ndoa yako, kila kitu chako kibarikiwe. Hamisa akamwambia kwamba tubarikiwe sote kipenzi. Timu Hamisa tunajivunia sana toka Hamisa wa kipindi kile mpaka leo. Hamisa akamwambia kwamba nawapendeni sana jamani.